I'm very real this time, sitaki kuwa na timu wala nini. And I'm okay with mtu akiwa disappointed. Ah, Diva sijui, mimi sio chawa wa mtu sasa hivi wala shabiki wa upande mmoja. Naangalia reality. This is real, real talk. Diamond is number one. Ameonyesha umma kwamba this is how it works. So kama nitakuwa siko proud of him, nitakuwa mnafiki. Sasa this is not Diva, I'm a be fake. Anajua ukweli afu ananyamaza. Kati Diva anasemaga nini? Ukweli. Unaona kabisa mtu ameinvest, ametumia ideas, ametumia creativity, innovation, and the market yenyewe ya muziki yani imelala pale. And he's doing both, I think, kwenye muziki na lifestyle as well. Watu wajifanya watu wanapenda kiki, who doesn't? Yani kwanza I don't like, nisitake unafiki ya mambo kupika pika sipendi.
Pendi kabisa.
Nilijaribu nikaungua tumbo siku moja, I was like I'm over, I'm so done. Na sio lazima mtu apike.
Siku moja ukiolewa mume wako atajisikiaje kuona kwamba yupo na mke ambaye hawezi kupika?
Don't bother yourself. Unajua sio wanaume, kila mwanaume Mswahili, wanaume wengine wazungu wajiona hivi vitu kawaida, ushaelewa. Waswahili ndo, oh, mimi nimtolee posa huyo afu ajue kupika. Babu pambana.
Maneno.
Tusioane kwenda kugeuzana ma maids, ushaelewa? If you love me, you love me. If you want me to be your wife, let me be your wife. But usinilazimishe kufanya vitu vya African.
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicholauswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Divathebowse, ukiwa unamwona mbele ya kamera unasemaga Diva ni mmoja tu Tanzania. Kwa nini unasemaga Diva ni mmoja tu Tanzania na kuna sometimes kuna wengine huwa tunawasikia wanajiita Diva?
To start with, Diva is my real name kisheria kabisa, na alianzaga hiyo Diva ni moja tu Tanzania, alikuwaga ni Boss Ruge. Alisema Diva ni moja tu Tanzania. And mashabiki pia, Diva ni moja tu Tanzania. Because you know me, niko unique. I'm not like another person. So it's okay for mtu yote kujiita Diva, but I'm the one and only Diva in town. Hiyo ni whether you like it or not. Mi ndo Diva pekee aliyobakia. Unapozungumzia Diva Tanzania, straight wanakuambia, ah, Diva, mtangazaji. That's what they told you.
Poa, lakini sisi
Alhamdulillah, iko very good.
2021 uko fresh kabisa.
2021 is beautiful. Can't complain, yeah.
Sawa, kuna mengi ambayo natamani tupige story, lakini naona tuanzie hapa. Diva, tuzo za Diva ambazo uliamua kuwapa mashabiki wawe majaji, wachague wale watu ambao wanaona wanafanya poa kwenye entertainment, ukaweka category nyingi na watu wakachagua wale watu ambao wao waliwaona ni sahihi. Kwanza ulifikiria nini kwamba uwe na tuzo lakini mashabiki wao ndo wachague mtu wao ambao wanaona ndo anastahili kuwa kwenye hiyo category na anastahili kuwa mshindi?
It's been years actually I'm doing that. Kila napofika end of the year, I think sio kila mtu anakuwa rewarded kwa kazi anayoifanya. So nikaangalia kwa engo ambayo these people are really doing it. Yani hao wanafanya kweli, yani wanachukua muda mrefu kufanya. Wengi wanafanya vizuri, lakini wale ni watu ambao even when you talk to people, they mention Diamond, Alikiba, Harmonize, Nandy, Zuchu. So I was like, you know what, I'm gonna have this more in a digital marketing way. Njia ambayo ni people's choice. People, they should just go and vote. At first, kila mtu alikuwa anasema, wewe Diva, wewe unapatana sana na Harmonize, sijui utampa tuzo. Lakini I was like, it's a free and fair. Ni mtakacho vote ndio hicho ambacho kitakuwa pale. And mimi napatana na kila mtu anataka kupatana na mimi. Kama utaki kupatana na mimi utajijua. I don't care. Because mimi sio mtu wa mashoga, sio watu. I'm like always like with my very small cycle. So nikaweka tuzo na ndio umeona kama mtu kama Diamond was most nominated. Alikuwa ana comments almost 5,000 people voting. Yani it was like, oh my God, now this guy is he's really doing it. Na ukiangalia he is pushing it to the point ya kustahili kupongezwa. Kila mtu ana push, but watu decided na niliweka vile vile. Yani hamna kitu ambacho mtu anaweza akasema pale nilikuwa nimekosea. Ilikuwa ndo vile vile walivyovote, that's the way I put these people on spot.
So nitafanya tena 2021, tuombeane uhai, end of the year, lakini nilikuwa nataka nione kama kuna taratibu za kusajili mapema and get sponsors ili iwe wazi tena, yani we are doing this, we are doing this, ili watu wafahamu zaidi. Woman of the Year, nilimpa Shilole kwa sababu nilibase sana kwenye entertainment, ingawa watu wengi walivote for Faiza Ali, lakini Faiza hakuwa, she's not a musician, na najua anastahili, nampenda, but hivi karibuni nimeona pia Women of the Year wamefanya EFM na amechukua tuzo. I'm so proud of her, lakini my tuzo ilikuwa strictly kwenye entertainment. So I want people to understand kwanza namkubali sana. She was the person who told me, like, you're very free to talk. Keep on talking. Yani ile, isiwe eti, yani, you know Wendy Williams. So she was like, you're the Wendy man. Don't stop.
Sawa Diva, hongera kwanza, ni kitu kikubwa ambacho umekifanya, lakini nilichofurahi umeniambia kwamba unaenda kwenye process za kusajili ili kiwe kikubwa zaidi. Hongera kwa hilo. Mashabiki wamechagua wale watu ambao uliwaweka kwenye category na ukapata washindi, lakini we mwenyewe sasa kuna wale ambao kutokana na jicho lako na moyo wako unaona kwamba yes, yes, yes. Tuanzie kwenye msanii bora wa kiume Tanzania au msanii ambaye anafanya poa Tanzania number 1. Kwa upande wako, tuache na mashabiki sasa.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
I know watasema, oh, ajipendekeza, mimi sitaki kazi. Mimi niliacha kazi mwenyewe na nina kampuni yangu na naipush na kazi zangu nafanya pia ambazo nimesomea. Lakini when you go through numbers, let's just be real. Mimi I'm very real this time, sitaki kuwa na timu wala nini. And I'm okay with mtu akiwa disappointed. Ah, Diva sijui, mimi sio chawa wa mtu sasa hivi wala shabiki wa upande mmoja. Naangalia reality. This is real, real talk. Diamond is number one. Ameonyesha umma kwamba this is how it works. Zamani kuna kina AY, they did it, they pushed it. But then after AY, Diamond took it to the highest level. So kama nitakuwa siko proud of him, nitakuwa mnafiki. Sasa this is not Diva, I'm a be fake. Anajua ukweli afu ananyamaza. Kati Diva anasemaga nini? Ukweli. When we go with numbers on the digital platforms, sijui numbers with people listening mtaani, with numbers with people listening kwenye magari, with numbers people voting for him, being nominated. That's the number one artist, man. He's investing in the music industry. Even ukiangalia his video, unaona kabisa mtu ameinvest, ametumia ideas, ametumia creativity, innovation, and the market yenyewe ya muziki yani imelala pale. And he's doing both, I think, kwenye muziki na lifestyle as well. Watu wajifanya watu wanapenda kiki. Who doesn't? Who doesn't love kiki? Everybody loves kiki. But hiyo kiki inakufaidisha au ukamwona kwa chao una benefit na uchawa? So that is something you should look kwenye what am I going to benefit with doing this? But with him, with the numbers, wanasema numbers don't lie. He's doing it. He's kiukweli he's number one.
Diamond.
Diamond Platnumz.
Sawa, msanii wa kiume.
Kwa mwaka 2020, if you ask me, ame close up mwaka vizuri. He's number one.
Msanii wa kike.
Nandy probably, who else? Nandy, she's number one kwa wanawake. No hate, man, she's doing it. Unamwona kabisa yule mtoto anapambana. Na ni respective. I don't want to talk about behavior zake za chini, hizo zake, kila mtu ana behavior zake, but kimuziki anatuwakilisha vizuri. You can see nyimbo anavyoimba, mpangilio, video zake kali, huwezi kukosoa video yake. So freely ile kabisa ukweli. She's number one female in Tanzania right now.
Msanii bora wa kiume Diamond Platnumz, wa kike Nandy. Best newcomer.
Zuchu. I go for that. I go for that kwa sababu in a short time amekuwa branded, in a short time ame take over. Sio kazi ndogo. Kama unajua umesomea branding, branding and perception needs time. Kuwa brand, kusimama. Mi sasa hivi ni brand inayojitegemea. Siko radio wala TV, lakini I'm trending. Namba moja tena ukizungumzia media personality, I'm number one trend. So kutengeneza brand inachukua muda mrefu sana. Na wao wamechukua brand ya muda mfupi. Yaani wametuonyesha there is a shortcut.
Kuna struggles and tribulations amepitia, it's okay, lakini amekuwa introduced from WCB in a short time, and in a short time amefanya tamasha lake mwenyewe Mlimani City. Ametoa nyimbo nzuri. I think she has an EP. Do you understand? She has the EP. Na ndo hivyo, yani anapambana, like unamwona anapata hizi nini wanaita being the brand ambassador. Sio?
Anakuwa brand ambassador makampuni.
Yes, people invest in her. I don't care about the numbers of analipwa kiasi gani, lakini being to the brand ambassador and kuonekana like the changes, she's just putting the changes. Yule ni kama Erykah Badu yule. She's like Erykah Badu of the nation, yes. Yeah, so to me she's the best upcoming, lakini I love Ibra's music. Yani Ibra ni replay. Yeah, hao wawili. Ibra ukisikiliza nyimbo zake, he is a replay type. Ibra, when you listen to him, anaimba. Yule mtoto anaimba sana. Na watu wa vile baadaye ndo watu wataelewa. Wataelewa. I think pia wanavyoenda naye, wanaenda naye sawa. It's just that wapunguze kutotoa nyimbo. I think pia wasanii wengine waache wawe na kuwe na gap, eh? Wapeni mashabiki gap to breathe. Yani hata kwenye mahusiano lazima mtu apate a space. Hata kwenye mental issues unaambiwa you need a space, you need time to breathe off. So kusiwe na sana system ya mtu leo katoa nyimbo, kesho katoa nyimbo. Let people wapende wimbo wako. Ndio maana I think Alikiba ameendelea kukaa kwenye game muda mrefu because it's just giving you the best, afu anatulia. So he's the god, the greatest of all time. Why? Because anatoa wimbo na kesho ukiusikiliza utaupenda, isipokuwa umpya huu alofanya na Otile wa kawaida sana.
Otile Brown.
I'm just saying the truth. I was expecting more kwa sababu ukisikiliza ile tin tiririn tin tin, Otile Brown kaimba na Sanaipei. Wembo ukipigwa hapa na ukiweka ule Alikiba, wewe ni mtangazaji, ipi unachagua?
Sipo hapo.
Ah ah, tuache unafiki. Sanaipei, Otile Brown, Otile Brown, Alikiba, choose one. Hawakuoni kwenye kamera, hawakuoni, chagua.
Sipo hapo. Sipo hapo.
Kwa nini basi tusifanye tena interview, tuache kama usemi ukweli?
Yani mimi nasema sipo kwa sababu pia si wananchi wenyewe ndio huwa wanajudge kwamba hapa hii project.
Na wewe pia unaweza ukajudge. Wewe si ni Mtanzania and you listen to the music. Which one would you go for? Speak the truth ili tuendelee na interview.
Alikiba, Otile Brown.
Alafu Sanaipei na Otile Brown, ile inaitwa Chaguo la Moyo, ten, tiririn, ten, ten, that song.
Otile Brown na Ali kiujumla mimi sijaielewa.
Uje emrudia.
Sijaielewa kwa kweli.
Yeah, Otile Brown na nani?
Na Alikiba.
Sasa asante. The video is good. Mavazi yamekaa vizuri. Kila kitu ambacho kipo kipo na hamna kwenda kukata. Ulichokiongea kiwe hivyo hivyo. Mimi naongelea ukweli, facts. Mimi ndo nitakuwa idara yao ya muziki siku hizi, Instagram na my YouTube. Nitakuwa nawaambia ukweli kwa sababu watu hawasemi ukweli. Unakuta people wamelipwa au kuwa wasemaji wa sehemu fulani. We are not helping the music. Ushaelewa, eh? Helping the music lazima tuongee. Ile nyimbo sio mbaya, ila ya kawaida sana compared na nyimbo ambazo Ali amefanya. Do you understand? I was expecting kuona mtu kama Otile Brown aliofanya ngoma kali na Sanaipei, fundi, Kenya's sweetheart, anakuja kufanya collab na Ali. I was expecting more, yani matarajio yalikuwa makubwa sana, lakini kilichokuja video nzuri, na ile nyimbo ingeanza audio ingebuma. Ndio maana I think wamepush together ile imeenda. Yeah, kwa video nzuri, everything about the video is good, wamependeza, wanaonekana ma handsome, but the duet is a big no, no chemistry there. Hamna chemistry in that. And to me, that's a total failure, guys. To me. Mtu atukane asemaje, I don't care, hamna tusi jipya. But I'm just saying, nyimbo ya kawaida sana.
Diva, nataka kufahamu kwenye simu yako ya mkononi ni nyimbo gani za wasanii wa Bongo Flava ambao nyimbo zaidi ya 3 zipo kwenye simu yako? Si yani huyo msanii nyimbo zake zaidi ya 3 zipo kwenye simu yako.
Darasa, the new album, I love it. Darasa is really back in the game, yo guys. Nyimbo aliyofanya na Alikiba, I love everything about that song. From the video to the audio, he killed it. Alikiba, yani, ish nyimbo zake zote, because I have Deezer, so he's in my playlist. I listen to him a lot. Isipokuwa nyimbo yake na Otile Brown, Ya kawaida sana ile nyimbo. I listen to Diamond Platnumz na msikilize Harmonize, the song Wapo, Karata Tatu, Ibra. I listen to Ibra a lot. Yeesh. Vanessa Mdee as always. Namsikiza sana, yeah. Those people, I listen to them sana. Ata Barnaba, the new album, when you take time and listen to it, amazing. Yes. Marioje, Mama Amina, wewe, nyimbo ya mwaka, song of the year. So hizo ni chache ambazo they actually available in my playlist. Yeah.
Tajia kina Diamond, Alikiba, Ibra, lakini nataka niguse kwa Darasa hapo. Darasa ni msanii ambaye kuna comment nyingi mitaani kwamba kuna nafasi fulani ambayo alifika ya kimziki ambayo mpaka sasa watu wangekuwa wanamuona labda mara tatu zaidi ya pale ambapo walimuona, lakini kama Darasa alikuja akadrop na akastuck kwenye ile sehemu ambayo alifika. Hii comment ya wananchi wewe huwa unaweza ukaichukuliaje au unawaambiaje kwamba ni kweli Darasa kuna level ambayo alifika ambayo angekuwa zaidi ya pale leo na kama akastuck?
Wananchi mi nawakubali sana, kila mtu ana opinion yake na ni vizuri kuchukua mawazo yao, lakini hakustuck. Darasa ni mtu ambaye anatoa wimbo au nyimbo alafu anakaa kimya kwa muda mrefu and then he's doing the return. It's more like El Dragon, Return of the Warrior. He's like the warrior. Ushaelewa? Kwa hiyo I want people to understand that waache kufananisha. Waache kufananisha because alivyofanya muziki hapo ndo tatizo linakuja hapo. Ngoma ilikuwa kubwa sana. Hiyo inatokea ngoma ikiwa kubwa sana, you need time kurudi kuitop up. Kama unashindwa kuitop up, if you're doing the best, keep on doing the best. Ile nyimbo inakuwa the greatest of all time. Ndio maana hata Alikiba atoe nyimbo gani ya ajabu, lakini mwisho wa siku he is the greatest of all time. Yani ni mtu ambaye atakaa nini akirudi the return inakuwa pale pale. So that's what happening to Darasa. Wanaposema amedrop, kimaisha is really good. Kimuziki he is really good. Haja drop. Albamu yake mpya ni hatari. Mi mwenyewe I was amazed by it. I listened to it. I even called him like, yo, he invited me kwenye ile launch yake. I didn't go because I was in South Africa. But I was like, yo, man, this is amazing. This is the best. I even posted him on Instagram. So I mean, ndo msemaji mkuu wa Instagram right now. I want people to understand that hakustuck. Alikuwa anatengeneza album, making the return. Sio kitu rahisi. Ni kwamba ule muziki, maisha na muziki, ile ngoma ilikuwa ni kubwa kupita kiasi. Hilo ndo tatizo watu. Kwa hiyo alostuck sio Darasa. Walostuck ni watu ambao bado wanaishi kwenye maisha na muziki. Lakini music wise, financial and career wise, he's on top. As the best hip hop artist that we have. Ni wachache sana. He's one of the top best hip hop artists that we have. And I think people should respect him for that.
Diva, tumepiga story nyingi ambazo zinahusu muziki. Nikugeuza kidogo tuende kwenye story za kawaida. Huwa Diva anasema huwa hawezi kufanya shughuli za nyumbani, hawezi kupika, hawezi kufanya hivi. Watu huwa wanakutukana sana kuhusu hizo kauli. Huwa hupiki mara nyingi, si ndio?
Kabisa.
Mara ya mwisho kupikiwa na chakula na mpenzi wako ilikuwa ni lini?
Ilikuwa kama wiki mbili alikuja.
Kupikia chakula.
By the way, he didn't even cook. We even ordered that day. We ordered. Mimi na order a lot of food. Like, I'm learning. Unamjua kuna dada anaitwa Mapishi Yetu, Shuna's Kitchen. I'm learning a lot through her YouTube channel. Najitahidi hivyo chapati, sijui andazi hivyo hivyo. Lakini kusema eti mimi niseme mimi najua kupika, like I'm not a chef. I can't. Yani ndio maana nitapika nitakachokula mimi ili kumdisappoint mtu au akaarisha. Ushaelewa eh? Ni maisha yangu niliokuwa ni magumu kusema ningeweza kupika. Ilikuwa ni shule shule kazi. Yaani nafikiri umeelewa. Kuna siku nilikuwa naongea na Penny, you know Penny? Ex Penny and Penny wanamuita Penny L.
Yaani
Penny anajua sana kupika. So nikaa niko Snapchat naambia, yo babe, ningejua kupika kama hivyo unapojua Yesu angeshuka. Akaniambia it's a process kwenye swala la mapishi. Hivyo hivyo unapopika unakosea, unapika, mwisho unaanza kuzoea. Akasema the thing is yeye alikuwa anapika toka mdogo. So once ukiwa unapika toka mdogo and you grow up inakuwa ni kawaida. So mimi sikuwa napika, bibi yangu alikuwa anapika, uncle, my aunts, nyumbani kulikuwa na maids kwa baba nilikuwa naishi. So mimi niliishi kwa bibi, kwa aunt, kwa baba. And then nikaishi mwenyewe. Kwa hiyo sikuwa na hizo systems ambazo I can sit down and cook. Yaani kwanza I don't like.
Nisitake unafiki ya mambo ya kupika pika sipendi.
Pendi kabisa.
Nilijaribu nikaungua tumbo siku moja. I was like, I'm over, I'm so done. Na sio lazima mtu apike. Kama ambavyo wao hawawezi kutangaza kwenye radio. Same ambavyo mimi siwezi kufanya vitu wanavyofanya wao. Kwa kila mtu I think hizi vitu ni profession. Lakini I'm learning. Najifunza hivyo.
Wanasema siku moja ukiolewa mume wako atajisikiaje kuona kwamba yupo na mke ambaye hawezi kupika?
Yaani mwanaume alikuwa naye hata hiyo time, yani anaambia jitahidi, ukishindwa just stop. Like just try, babe. If it's not working, just acha. Don't bother yourself. Unajua sio wanaume, kila mwanaume Mswahili, wanaume wengine wazungu wajione hivi vitu kawaida, ushaelewa. Waswahili ndo, oh, mimi nimtolee posa huyo afu ajui kupika. Babu pambana.
Baada na
Tusioane kwenda kugeuzana mamaids, ushaelewa? Tusioane kwenda kugeuzana mamaids. If you love me, love me. If you want me to be your wife, let me be your wife. But usinilazimishe kufanya vitu vya African. Yeah, to be the perfect woman. I am not a perfect woman and I don't want to be the perfect woman. Huwa naambia pia watu, I don't want to be the role model. Mimi sitaki unafiki. Mimi nikijisikia paja likae wazi litakaa. It's just that's just the way it is. Naenda swimming, nitavaa nguo za kuogelea, nitafanya hivyo. Sitaki kujifichia eti role model. Hakuna role model kwenye hii dunia. Kila mtu ana mabala yake kwenye kabati anayofungia. Ushaelewa? It's way better watu wakufahamu like the way you are. It is what it is, you know? Yeah.
sawa, plani ya mahusiano yako kwenye kufunga ndoa na mwenza wako ni lini?
Mwaka huu nitafunga ndoa.
2021.
Inaweza ikawa ya wazi au ya siri, lakini nitafunga ndoa kabisa.
2021.
Yeah, nitafunga ndoa mimi kabisa. Yani this year lazima niolewe by any means.
Mwaka huu lazima.
Kuna vitu vingi ambavyo vitanifanya nifanye hivyo ambavyo sitaki kuviweka on public, lakini this year it is a year that I am looking forward to have a husband. Sitaki kubadilisha mawazo, maana mimi nabadilishaga mawazo mimi wewe.
Sema sitaki tena.
Nielewe, mimi I want people to understand I'm very unpredictable. Mimi sitabiriki. Mimi sitabiriki. Naweza nikasema nataka niolewe afu mwanaume kesho yake nikaamka simpendi. Yani I'm like that. So whatever njia Mungu atakayonichagulia fresh, lakini this year, the year that I've been talking with the guy and we should just like, you know what, we should get married and all that.
Matamanio yako pia kwenye mwaka huu kupata mtoto?
Yes, lakini siwezi mimi I've been trying. Na hisi it's God's timing. Ni God, if God want me to have a baby, I think ataniletea mtoto. Maana nimeomba, nimekunywa dawa, nimefanya everything, lakini pia sikuwa na plan sana, nilikuwa najaribu kidogo. Na I think kuwa na mtoto inabidi ni swala la endelevu. Na mimi ni mtu ambaye naweza nikakaa mwezi, miezi miezi sifanye mambo ya mapenzi. Hata miezi mitatu I'm not doing sex. Na for you to have a baby you need to keep on doing sex sana ile kutarget. So I'll see how it's going to go, but pia mimi I have option pia kupandikiza. So you never know, I might go for like, you know, kupandikiza with whoever the sperm donor.
Yote itakavyojalia, Mungu atakavyojalia.
Yeah. Natania, lakini yeah, lakini kupandikiza pia ni option ambayo pia I can go for. So chochote Mungu atakachojalia kwenye suala la mtoto sasa hivi sitaki kuahidi. Natamani, napenda, lakini unakuta sio kila mwanamke anapata ujauzito kirahisi.
Sawa, Diva ni mpambanaji sana. Kwenye mapambano yako najua unapambana kwa sababu ya maisha na kutafuta hela. Ukitafuta hela inabidi uitumie. Ni aina gani ya gari ambayo unaimiliki kwa sasa?
Kwa sasa hivi I'm using my boyfriend car. Kaniambia tumia baby, yeah, ame travel. Yeah.
Yako ni aina gani ya gari?
Inaitwa Dualis. You know Dualis. Is it Nissan or Nissan Dualis? Yeah, kama he's not around, I'm like, okay babe, sawa, you can go have your car. Nikitoka labda naomba dereva wake. I even use Uber sometimes. Mimi tena sometimes I love using Uber kwa sababu sitaki watu wajue kama I'm around. Na naendaenda tu, natokaga, I go out. I have a friend labda nampigia, wewe njoo unifuate. Kwa kuna wengine wanaweza kahisi nipo labda ndani, kumbe mimi I'm out. Sipo. I can even travel mwezi, mtu asema, hatujui kuona wiki nzima vipi vipi kwenye apartment that I'm living. I'm like, nilikuwepo, kumbe nimetoka. Kwa ni mtu ambaye sitaki mtu ajue, asome ramani zangu. So I can go home, have a car, I can use a boyfriend car, I can use Uber.
Whatever car that I want to use. Kwa sababu pia nilikuwa siwazi sana mambo ya transport sana, because I have the transport I'm using, I was more investing into my business. Na nimeinvest sana kwenye biashara yangu. Na ofisi Masaki. So unajua unabidi ulipe rent, ulipe watu, na ni startup business, biashara inayoanza. Kwa hiyo nilisema sasa hivi this is the only thing that I'm go focus on. Kusimamisha kwanza biashara yangu. Na because my boyfriend has a very good car, he has a lot of cars. So if he's going to be around, I'm going to use his transport. Kwanza tuna share, like sharing, babe and babe sharing. Ni kitu kimoja, so it's like that. Because hata sometimes he's the one ambaye analipa kodi and I live and he's paying fully bills at the apartment. Nampigia simu like, hey babe, send me money. He's in America. Send me money. Kwa akinitumia naambia hii itafanya hivi. So he's helping me a lot. Anani saidia sana, is really pushing. Kwa sababu ujue nilivyokuwa kwenye radio mwanzo, kuna watu walikuwa na urafiki nawe kwa sababu you're doing the radio. Na most of these people are these people in media. Ushaelewa? And mimi I knew things, mimi nina akili sana. So sikuwaga na urafiki, hata ukichunguza, sina rafiki very permanent.
Mtu aliniambia Diva, Diva usije asije akawa rafiki yako ukasema da Diva rafiki yangu ana change ghafla.
Na change, yani like sio mtu ambaye ninaweza nikaita nikakumbatia this is my best friend, lakini na watu napatana nao. I get along with people, hasa wanaume. Kwa hiyo when it comes to baadhi ya vitu usije kabisa ukakaa ukawategemea watu ambao kwenye industry. Leo nakufundisha hata wewe. These people will love you and support you when it's beneficial. Wakiona wana faida nawe utaongelea, utacheza nyimbo zao, wanajifanya wanakupenda wasanii hawa, ni utaongelea. So don't be na uclose now wa urafiki. Isiwe personal, ili kesho kesho kutwa isiwe personal. Ah, fulani hivi bwana nimemwomba anisaidie nini? Akikwambia siwezi, poa, fresh. Kwa sababu ni kakuzaa. The people who are going to help you. Mimi ni saa nyingine na kuaga, I need a quick money. Nampigia simu Fred Vunjabei. Naambia naomba hela, nataka hela na mambo kibao, na nisaidia kwa sababu ananiambia ni wewe your focus. Anamuonyesha registration zangu za vitu, ofisi imefikia hapa. So napenda nimshukuru sana Fred Vunjabei. Ameni support. Do you understand? Namwambia I need this, yani hapa I'm still struggling. Kwa Fred Vunjabei sio mimi tu, naongea ukweli. Ana support watu wengi in the industry. And I think people need to start accepting and respecting that and saying, bwana huyu mtu huyu, he's the person who is lifting us up. So my boyfriend is really helping me out. Mimi natokea from a very good family. Saa nyingine I don't call much. When I call, I get it. Yani if I need things, mi vitu vyangu vinakuwa well handled. Kuna mtu nilikuwa namwambia mi naweza nikakaa mwaka mzima hata miaka miwili sifanyi kazi yote, nikaishi maisha yale yale nilikuwa naishi. So wasiwe wanashangaa afanyi kazi, wewe umeona ninavyoishi. Hebu waambie hapo, waelezee.
Anakula upepo tu gorofani jamani Diva.
Na unaona mimi nimeajiriwa na mtu. So people waache kukariri maisha kwamba ajira is everything. Unaweza ukafanya vitu vyako maisha kaenda. Mfano mimi, I post matangazo. Liwe kubwa liwe dogo, I post. Inaitwa digital marketing. Mtu utasikia umeishiwa post matangazo. It's called digital marketing. Go to school. It makes money, extra cash. Na wenzetu wamefanya hivyo Marekani, wanafanya hizi digital marketing. Ndio maana wanaweza kuuza vitu kwenye internet na matangazo yakawepo. Wakina Kylie Jenner akina wanafanya. The payment might be different, but they're still doing the same thing. Mfano eBay, mtu tu alikuwa amekaa nyumbani anaona ana vitu havitumii, akapiga picha, kaviweka vizuri, katengeneza website, anaweka jamani hiki kiasi fulani. That guy sasa hivi is the richest, one of the top richest in the world. So if you can do something using digital, come on, do it. Mtu anakwambia nisaidie tangazo 50,000 au 20,000. 20,000 unaweka umeme. Unafanya kitu chochote. Kwa nini? Why would you say no? Why would you say no? Kubali. Mimi Misago ananiambia Diva, usifuatishe watu kabisa wanaokuambia tu usipost matangazo. Yaani usije ukakaa ukawafuatisha watu. Unajua kwa nini? Kwa sababu it makes money. You get, yani wewe ni influencer, that's how you make money. Na watu wote wenye media wanafanya hivyo. Ndio maana watu wapiga matangazo kwenye radio, kwenye television. Kwa hiyo when it comes to matangazo, ni bora mtu awe brand ana jina tu, aonekane yule superstar, ana post pictures zishafanywa photoshoot, au superstar making some extra cash.
So kila mtu na mawazo yake. Kwa hiyo mimi, yani mimi niko kama Mchaga, hela yoyote kwangu hela.
Na 5,000 yake tunapita naye.
No, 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 5,000, no, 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 nina kimo. Matangazo mengine afanyaga 50,000 moja, tangazo moja 50,000. Kwa hiyo naenda nayo yale, imagine naomba, mimi natumia Tigo. So I'm always like, hey, naomba list ya hela yangu kwa mwezi. Kuna jinsi ambavyo wanakutumia email, unafanya pay registration. Na I'm like, wow, man, I make good money. So watu wasidharau matangazo, watu wasanii wafanye na make whatever makes extra cash.
Kitu gani cha tofauti huwa unakiona na hukipendi kwa watu maarufu wa kike?
Kujikweza. Wanajikweza. Ish. These people can be fake. Yani wanajikweza. Kwani ujikweze bana, ishi your life. I know about branding, kujibrandi nini, lakini usijikweze. Watu wanajikweza babu. Babu, watu wanajikweza. Unaweza kukutana na mtu yani anajiona yani yeye kama vile Beyonce. Ushaelewa? Sema ukiangalia female wa Tanzania celebrities wengi wanapambana kama Shilole, I mentioned Nandy, au ni watu ambao wanaonekana on public, Faiza Ali. These people yani go getters, Zamaradi Mketema. Yani unaona wanafanya kazi. Lakini wale maslay slay wale wanajikweza wale, hamna kitu. I'm telling you the truth. It is what it is. Mimi I'm a straight shooter. I'm saying it as it is.
Kweza.
Sana wapunguze.
Sawa, ndivyo umeniambia plan za 2021 kwenye upande tu wa maisha ya kawaida, ndoa na nini, lakini pia kuna plan za kazi. Plan za kazi umeniambia ni moja hapo ni kuregister tuzo ziende kuwa zinatambulika kabisa, lakini labda kuna plan zingine huweza kutuambia, lakini zipo kubwa.
Nimekwambia nina kampuni, unaniuliza tena. Na kampuni mimi, na ofisi Masaki karibu na
Ya, uniambia una ofisi Masaki nini nimekisema, lakini pengine kuna plan zingine ambazo hujaziweka bado wazi.
Wewe unataka mimi niseme narudi kwenye radio. That's what you want me to say and I'm not going to say that.
Uliposti pia ukatuambia kwamba utarudi kwenye radio 2020.
Nilisema nitarudi 2021 lakini sijasema lini. So hicho na kiko very confidential. Watulie.
Utarudi kabisa kwenye
Watulie, but I want people to know and I make some, yani hela naotengeneza sasa hivi ni hela ambayo ni kubwa kuliko ambayo nimewahi kutengeneza sehemu yoyote. Kwa sababu hizi hela zinakuja naziona hivi kwa macho. Ushaelewa eh? Na ukiwa mfanyabiashara you wake up work because utegemei mshahara. Kwa hamna easy way zaidi ya kuamka kufanya kazi. Lakini I want people to understand it pays. Inalipa. Work hard guys, it pays. Sababu I'm living the same lifestyle, tena nahisi na zaidi. Nikienda sehemu hivi siendi mwenyewe, nenda bodyguard. Bodyguard wangu mimi sio kujikweza, mambo meusi. Anakaa kule yani hata huwezi kuhisi. Mimi naendaga Sea Cliff pale, I drink cocktail, margarita, I order, I go do the prawns, tempura zile nakula, nakaa za muziki na enjoy. Nikimaliza nikiwa naondoka mbele, so lazima kuna mtu anakuwa nyuma yangu around huyo.
BI fulani hivi anakaa kwa mbali.
Hey, for security reasons. Nimeshapata sana food poisoning. So nikaa naanza kujiuliza yani where hii kwa nini inakuwa ina happen. Kwa for security reasons huwezi tu kwenda tu sehemu kwa sasa hivi, kwa hali ya sasa ya watu wa mitandao kutukana kutukana. You don't know who is mwema kwako, who is a good person kwako. Mtu mmoja na account 10, 5 za kukusifia, 5 za kukunanga. So these people are dangerous, people who are toxic. They're very dangerous. So as a celebrity, you just don't go outside like that. Na pia sitoki sana. I'm mostly in my house and staying in my house, working. So na hata ukiona nikiposti, naandika working from home. Nikienda Masaki, tunafanya digital marketing. That's more like an agency. Na iko pia imesajiliwa Divas Wild Company Limited. Kwa hiyo naenda tu pale, vipi vipi, how does it go? Nimemaliza na sepa. Lakini mimi mwenyewe watu wanaonitaka mimi, they get me straight. Na nachukua mzee mpunga wangu straight na anawafanyia kazi zao. Ujue nimesoma marketing. So naweza kuandika report, naweza kufanya kila kitu. Kwa nakufanyia na kutumia hela yangu. So naiona ni raha na ni vizuri kuliko kufanya kazi. Kuajiriwa, stress, masimu, mavikao kibao unnecessary. But when sipondi kuajiriwa, lakini kama umeshaajiriwa na unahisi like no, I want to do it on my own, I rather do it on my own. Ndio maana unaona sijakimbilia, nimetoka tu, nimeacha kazi, nimefocus on me.
Kusimamisha na kuendeleza ku build my brand kuliko kukimbilia kwenda sehemu nyingine to lift other people. Maana sasa hivi kazi za sasa hivi ni kulift. Ukienda pale kiki fulani kamia huku kamia huku. Kuajiriwa kwa ambaye anaona ni sawa kwake sawa, lakini mimi nimeajiriwa for a long time and I decided kwamba I want to stand on my own. Now that's what I'm doing, building my own brand. Same Diva. Yani I'm the same Diva living the same shit, tena sasa hivi I make some extra cash. Shaelewa. Kwa umri wa sasa hivi ni wa kuangalia zaidi maisha, nifanye nini, sio tena umri wa kuanza kukimbizana kwenye maredio ya watu. Kama you want someone to mimi, for me, I'm a freelancer najiita. If you want me to come work for you, nakuja na kufanyia kipindi fresh na deliver, lakini I don't want you to own me. Sitaki unimiliki, uniajiri or anything, sitaki. Mimi nafanya kazi muda mrefu na hela yangu ndefu NSSF na ninaijua, nimeiona. Lakini I'm like, yeah, bado I'm young. Serikali imeweka ratiba kwamba unaweza kesho nikaamua nikarudi sehemu nikafanya kazi, lakini sina stress because I know nina investment yangu. Kwa I think people need to just fanya kazi, kama ni kuajiriwa ni just focus on hizo vitu, lakini invest on yourself. That's the best investment ever. Yes.
Mimi nakushukuru kwa time yako dada yangu. Tumepiga story nyingi sana, nakushukuru sana.
Thank you, Lord. Thank you for coming. Ciao.